Mradi wa unyunyizaji maji wa Nzoia, mradi ambao ulilenga kupunguza visa vya mafuriko katika eneo la Budalang'i, Rwamba na maeneo ya Ziwa Victoria. Mradi huu hata hivyo huenda ukaanguka kutokana na kutojukumika kwa mamlaka husika, huku pia waliotoa mashamba yao kwa ajili ya mradi huo wakikosa kufidiwa. Mamlaka ya unyunyizaji maji sasa wanautaka uongozi wa Siaya kuingilia kati ili kupiga jeki kumalizika kwa mradi huu ambao ulilenga kugharimu shilingi milioni 5.3.
Wakulima ama kulipa wakulima zile visehemu ambazo tunachukua ama what we call land compensation, ndio tuweze kupata njia na contractor aweze kufanya. Si ni sawa? Kitu nitazungumzia ni kwamba hii mradi kwa jumla tunataka kuleta maji kwa ekari 10,000 pande ya Ugunja yote kuteremka hii chini yote mpaka pande ya Mbusia mpaka Budalangi. Na pia kuna ile component ya kuzuia flooding ambayo tunafanya huko. Kuna hiyo component ambayo contractor anafanya. Na sisi wakati tulikuja tulitaka turudishie wakulima ama tufidie, kama naweza tumia hilo neno, we compensate wakulima wote kutoka juu mpaka chini. Kusema kweli, ukiangalia ule muda tumechukua kuweza kurudishia wakulima, hata nyinyi mmechoka. Ni wangapi wamechoka? Si kila mtu amechoka, muinue mikono nyinyi wote, si ndio? Your Excellency, wananchi are tired because of this process has taken too long. Si ni sawa? Kwa hivyo kitu tumeangalia, sio nyinyi peke yake mmechoka, pia donor amefanya nini? Na sio donor, World Bank amefanya nini? Amechoka, si ndio? Na sasa imebaki kama vile Tanui amesema, imebaki miezi 9. Tufanye nini? Hii mradi ifungwe na pesa ikatike kutoka kwa upande wa World Bank. Mungetaka mradi ifike mahali iko, mnajua mahali iko?
Mamlaka husika imelalamikia kuwa kucheleweshwa kwa kufidiwa kwa waliotoa mashamba yao kumekuwa chanzo kuu cha kuchechemea kwa mradi huo.
Mnajua mahali imefika? Si ni structures tumejenga, hatujafikisha wote maji, si ndio? Kwa hivyo tumekaa chini na tukajiulizana sana kama ofisi, ni nini ambayo tungeweza kufanya tuweze kuokoa hii mradi. Na World Bank wakatuambia, nyinyi nenda kaa chini na wananchi muongee, mkishaongea mkuje mtuambie tutafanya nini. Si ni sawa? Sasa sisi tuko hapa siku ya leo kufanya nini? Kuongea. Kama kuna mambo ilikuwa imeongelelewa hapo mbeleni, nafikiri hiyo hatukuhusishwa sana. Hiyo ilikuwa maneno ya wapi? Ya hapa chini. Nimesikia chairman wa grievance redress committees wako hapa, si ni sawa? Kuna jambo tulifikiria kama ofisi, na nafikiri kama haikuletwa mzuri, nafikiri yule alileta ujumbe labda, unajua ni lugha, unajua kama mimi ni Mkamba, si ndio? Umesikia ni sita sita kufanya nini? Hata kutoa salamu, si ni sawa? Kwa hivyo ule labda alileta ule ujumbe ya kuleta kwa ile njia, kama ofisi tulifanya nini? Tulisema ifike.
Gavana wa Siaya James Orengo anasema kuwa kaunti ya Siaya haiwezi poteza mradi huu, huku wakiwataka wanaohusika na ujenzi kuweka sawa mikakati.
Na mimi naomba kwamba hii project pamoja na project ambayo ni ya maji, kuna project kubwa sana ya maji ambayo itaenda Ugunja, Ukwala na Sega. Kuna project ingine kubwa ya maji ambayo ni ya Sidindi Malanga na Sidindi Malanga, na ile project ya Bura Dam inatakiwa itolewe pesa kiasi, maji itoke mpaka ifike hapa Usonga katika hiyo mradi. Na World Bank nimetoa pesa. Sasa wanasema ya kwamba mkiushindwa na utumizi ya pesa, kazi yao ni kung'oa hiyo pesa na kupeleka mahali ingine.
Kulingana na Gavana Orengo, wakazi wa Siaya watakuwa na uwezo wa kupanda mpunga kwa hisani ya mradi huo.
Sasa mi naomba kabisa, na mi nataka serikali kuu isiondoke hapa mpaka mumalize hii mradi na zile pesa za serikali kuu na zile pesa ya World Bank. Alafu mkimaliza, na sisi pia tutawasaidia kwa pesa za Siaya.
Mkishamaliza hii project itakuwa sasa mali ya watu wa Siaya na ni mradi ya watu wa Usonga. Naomba ya kwamba tutafute mbinu ya kuona ya kwamba zile shida ambazo tunazo tuziangalie na tuzitatue.
Mradi huu ulizinduliwa mwaka 2018 ukilenga kuzuia mafuriko huku na kuwapa wakazi eneo hilo ustawi wa kilimo.
Jo Usonga, jokura duto. Amoso nokweuru.